Ndugu wajumbe wa mkutano huu wa nguvu kubwa kila mahali, popote mnapotutazama, tumefikia kiwango ambacho tunakaribia kumaliza. Kabla sijamaliza na kuanza hotuba yangu ya leo, naomba niwape habari njema kwamba katikati yetu tuna mgeni ambaye zamani alikuwa mwenyeji, lakini leo ni mgeni ametutembelea. Kwa hiyo nimeona angalau niweze kumtambulisha. Watazamaji mnatamani kuona, mnaweza kumuona hapo ndugu yetu Daktari Festo. Kwetu alikuwa maarufu kama mwanasheria na alikuwa naibu katibu wa baraza letu la zamani, lakini leo ametutembelea hapa, anayo ziara ya safari yake ya kikazi, lakini kama ndugu ameonyesha uungwana kwamba angalau atutembelee, tusalimiane, na nitumie fursa hii kusema kwamba kuwa na mitazamo tofauti hakuvunji undugu wetu katika Kristo.
Yes.
Kwa hiyo nitumie madhabahu hii kusema tuhamasishe upendo na umoja miongoni mwetu, sababu lengo la makundi yetu haya kubwa la msingi ni kumtumikia Mungu jinsi tulivyoitwa. Sasa kila mtu ameitwa kwa namna yake, basi walioitwa kwa kufanana wafanye wanavyofanana, si ndio? Sasa ndugu wajumbe na watumishi wote wa Mungu mnaonitazama kwa njia ya TV na mitandao yetu ya kijamii, mimi ninaitwa Nabii Joshua. Nabii Joshua Ala Mwantiara, rais wa Baraza la Makanisa ya Kitume na Kinabii nchini Tanzania. Siku ya leo tarehe 10 mwezi huu wa pili mwaka wa 2025 ni tarehe ambayo itakumbukwa sana na jamii ya mitume na manabii Tanzania, kwamba kwa mara ya kwanza tumefanya mikutano mikubwa ya kitume na kinabii kwa maana ya wanachama kwenye mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Mikutano hii wameshiriki viongozi waandamizi wa baraza letu pamoja na wanachama. Lengo la mkutano huu au kongamano hili ni kuzindua programu itakayokwenda kwa jina la Operation Nguvu Kubwa Kila Mahali. Lengo la operation hii ni kuhakikisha kwamba tunawafikia mitume na manabii, walimu, wachungaji na wainjilisti ambao hawajafikiwa bado na wanaamini katika mtembeo wa kitume na kinabii. Kwa hiyo mkutano huu ambao watu wa Mungu wameshiriki kwa njia ya mtandao utabeba ajenda hiyo ya muhimu. Ndugu zangu mitume na manabii, niwashukuru sana kwa kufanikisha mkutano huu mkubwa ajabu. Jitihada, bidii, imani na mioyo yenu imedhihirisha kwamba nia ya Kristo iliyoumbika ndani yetu tulipoitwa na Mungu bado inaishi ndani yetu. Ninawashukuru kwa uaminifu wenu na kwa namna ambavyo mmefanya kazi hii kubwa ya kufanikisha jambo hili linalojenga heshima kwa baraza letu la kitume na kinabii nchini Tanzania. Nitambue uwepo wenu viongozi waandamizi wa baraza ambao pia ni wawakilishi wangu kwenye kila mkoa ambako mpo. Ninawashukuru kwa kuitika wito wa dharura na kila mtu amefanikiwa kufika kwenye eneo lake la uwakilishi na mmefanya kazi nzuri sana. Ninawashukuru wenye viti wetu wa kanda mlioshirikiana na wenye viti wa mikoa na wilaya kwa ukarimu mlioonyesha kwa wageni wangu niliowatuma kwenu. Mungu awabariki sana pamoja na wanachama wote. Ndugu zangu mitume na manabii, mimi pamoja na viongozi wenzangu wa kamati tendaji, kamati kuu, pamoja na wazee wa baraza, tunaliona jambo hili kwamba ni jambo la kifahari sana kwa Mungu, ambalo limebeba utukufu wa Mungu, na hakika litaendelea kuzidisha utukufu huu kiwango hadi kiwango kingine. Tutazidi kuwa waaminifu katika kulitumikia baraza letu. Ndugu zangu mitume na manabii, ni muhimu kwa kifupi sana niwape dira ya operation Nguvu Kubwa Kila Mahali itakayotekelezwa nchini Tanzania na mitume na manabii kwa siku 100 kuanzia leo. Jambo la kwanza, mitume na manabii kwa ujumla wetu kama familia ya Kristo inayotembea chini ya agizo la Bwana wetu Yesu Kristo alilosema, iweni na umoja kama mimi na Baba tulivyo. Na akaongeza kusema, kama mtakuwa na umoja na mtapatana kwa nia moja, basi lolote mtakalo muomba Baba atawapa. Kwa hiyo mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji wote nchini, kuanzia leo tukiongozwa na wenye viti wetu wa kila wilaya, tuhakikishe tunafanya kazi ya kuwafikia ambao hawajafikiwa bado. Namna tutakavyotekeleza jukumu hilo, kuanzia tarehe ya leo tutaanza kutambua wilaya zote za kila mkoa nchini. Na mkishatambua wilaya zote, mtatambua watumishi wa Mungu wenye mlengo wa kitume na kinabii wako wangapi katika kila wilaya, na mtawajibika kuwaalika kuingia katika baraza lao la mitume na manabii. Ni wazi kwamba katika nchi yetu ya Tanzania mpaka sasa na hata baada ya leo hapatatokea baraza lingine la mitume na manabii, kwa sababu tayari lipo, nalo ni Baraza la Mitume na Manabii la Makanisa ya Kitume na Manabii Tanzania. Kwa hiyo ni wajibu wetu kutoa tafsiri sahihi ya huduma za kitume na kinabii na utumishi wake kwa watu, ili kila mmoja anayetuhusu asikae nje ya chombo hiki kwa sababu yoyote ile. Ndugu zangu mitume na manabii na watumishi wote wa Mungu mnaonisikiliza, jambo lingine tutakalolisimamia katika operation hii ya siku 100, tutafanya mikutano mikubwa ya kitume na kinabii kwenye kanda zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mikutano hii ya kikanda ya kitume na kinabii itakuwa na lengo moja tu: mwiteni Naamani huku ili ijulikane katika Israeli kuwa yuko nabii. Itakuwa ni mikutano ya kutambulisha nguvu ya huduma ya kitume na kinabii na asili yake. Ni wazi kwamba zipo ahadi nyingi ambazo maandiko matakatifu yamezitoa kwa kizazi hiki cha mitume na manabii, ambazo ahadi hizo hazijatimia bado, na wakuzitimiza ni sisi. Kwa kuwa ni sisi wenyewe na tumejitambua juu ya jambo hilo, tutatekeleza wito huo wa kuponya walio wagonjwa, kufufua waliokufa, kutakasa wenye ukoma, kuwafanya mabubu wanene na viziwi wasikie, ili kila mtu katika nchi yetu atambue kwamba mitume na manabii wapo nchini Tanzania. Lisiwavunje moyo jambo lolote lililowahi kutokea kabla, maana hata mwanzo wa uumbaji lilionekana giza kwanza kabla ya nuru. Lakini nuru ilipotamkwa kuwepo, giza liliondoka mbele ya nuru, likajitenga na likapewa jina baya linaitwa usiku. Wana wa Mungu, mitume na manabii, tumenenwa mengi kwa sababu hatukufanya tulichoitiwa. Mahali popote ambapo nabii wa kweli amelala, nabii wa uongo huamka na kuamsha waliolala, akiwadanganya kuwa ndiye. Kwa kuwa tumekataa kulala usingizi, tutasimama kama walinzi wa Yerusalemu, watu wanaomwandaa bibi harusi kwa ajili ya Bwana Yesu. Basi tutatangaza ukuu wa Mungu katika nchi yetu kwa njia ya mikutano hii mikubwa ya Injili nchini Tanzania. Rai yangu kwenu wakati wa utekelezaji wa operesheni hii takatifu sana, ndugu zangu mitume na manabii, wanachama wa Baraza la Mitume la Makanisa ya Kitume na Kinabii Tanzania, rai yangu kwenu ni hii: jambo hili tunalokwenda kulitenda kwenye nchi yetu ni takatifu sana. Tunapaswa tusikubali kuingia kwenye mitego ya malumbano, mitego ya kushindana au kugombana na mtu yeyote katika utekelezaji wa jambo hilo kubwa. Tumeitiwa kazi moja tu, kuwafanya waliofungwa wapate kufunguliwa. Hii haimaanishi kwamba hatutakuwa na maadui na wala haimaanishi kwamba hawatakuwepo wanaoshindana nasi, kwa sababu tayari wamezaliwa na tunawafahamu. Tumwachie Mungu vita yetu, sisi tufanye alichotutuma, yeye atashinda vita akipigana, kwa sababu kisasi ni cha Mungu. Wana wa Mungu, tutambue jambo hili zito kwamba kila mtu ana wito wake alioitiwa na Mungu. Malaika hata mbinguni, Mungu amegawa idara za utendaji wa majukumu ya watu, ya malaika wake. Gabriel hufanya kazi siku zote ya kuleta taarifa, wala hajawahi kupigana vita. Hata wakati wa maombi ya Ezekiel, ya Daniel, Biblia inasema Mungu alimtuma malaika Mikaeli ashindane na anayeshindana na malaika Gabriel. Sisi hatujaitwa kugombana na mtu yeyote zaidi ya kuwaponya waliougua, walioumizwa na kuwaweka huru waliofungwa. Kwa sababu hiyo tu tufahamu kwamba si jukumu letu kushindana na wanaoshindana nasi, lakini kazi yetu ni moja, kuwafungua waliofungwa. Jukumu la kushindana na wanaoshindana nasi ni la Bwana wa majeshi. Hajawahi kushindwa vita, na mahali popote ambapo palikuwa na haki ya Mungu, Mungu aliwatokea watu na wafalme, alisema simameni tu, mtauona mkono wa Bwana. Narudia kusema jambo hili kwa sababu tunaitiwa jambo la amani wakati wa vita. Mfalme wa Ashuru aliwahi kuandika waraka wa vita dhidi ya Mfalme Hezekia wa Israeli. Mfalme Hezekia aliukunjua waraka huu na kuusoma mbele za Bwana na kumwambia Mungu juu ya yale yaliyoandikwa na mfalme wa Ashuru, akamwachia Bwana mshtaki wake. Na Mungu alimwambia Hezekia, nyamaza kimya, utauona mkono wangu. Hii ndio rai yangu wakati wa utekelezaji wa mikutano hii mikubwa ya kikanda kila eneo. Sitafurahia kama kiongozi wa mitume na manabii, watu walioitiwa amani, kusikia wanachama wa mitume na manabii wakitamkiana maneno magumu kwenye majukwaa ya kazi hiyo njema. Nina hakika hata wazee wetu walezi hawatafurahia kusikia maneno hayo. Na nitumie nafasi hii kusema tutafanya injili ambayo haijawahi kufanywa kwenye taifa letu tangu linaumbwa. Na hayo yatawezekana tu kama injili yetu itakuwa ni injili ya amani. Ndugu zangu mitume na manabii, wote mnafahamu ya kuwa tuna deni kubwa la kutimiza maandiko tuliyoandikiwa. Deni hili hata lilipa mtu mwingine yeyote aliyeitwa isipokuwa sisi wenyewe mitume na manabii. Nikiyasoma maandiko naona vema ya kwamba tangu asili, popote unapouona muujiza mkubwa umefanyika, labda umewahi kuona na kushangazwa na bahari ya Shamu ilipogawanyika, pale alikuwepo nabii. Umewahi kuona au kusikia ya kwamba katika maandiko ya kwamba ukuta wa Yeriko ulianguka, Pale alikuwepo nabii. Moto ulishuka kutoka mbinguni na kuilamba sadaka, alikuwepo nabii. Kiwete kwenye mlango mzuri alitembea, Lukiko alifufuka kutoka katika mauti, Dorcas aliamka akaishi tena, kulikuweko mtume. Hapapo mahali popote palipowahi kuandikwa muujiza ulifanyika wa kushangaza nje ya mkono wa mtume na nabii. Sisi ni watenda miujiza.
Yes.
Twendeni tukafanye miujiza ya kulipa deni hili kubwa ambalo taifa na ulimwengu umesubiri kwa muda mrefu sana.
Yes.
Watu wamesoma ya kwamba kwa kupigwa kwake tumepona, wanasubiri uponyaji. Wamesoma ya kwamba mitume wameagizwa kufufua wafu wao, wanasubiri tukafukue makaburi na kuacha watu wao waishi. Wamehubiriwa na kuambiwa kwamba injili ya mitume na manabii iliokoa watu 5,000 kwa siku moja, waliotubu na kumgeukia Bwana kuwa mwokozi wa maisha yao.
Yes.
Wanawake wengi wanaolia leo juu ya ume zao walioko kwenye mabaa wanasubiri injili hiyo ya kitume. Hatuwezi kulipa deni hili kubwa lisilolipika kwa gharama au thamani ya mali isipokuwa utiifu kwa Mungu. Hatuwezi kulilipa kama tutafanya injili ya mapambano na watu. Mungu wangu kama aishivyo, naamini amelipanda neno hili kwa uzito ndani yako, mtume na nabii. Nenda kalipe deni hili unalodaiwa. Wapo waliotutangulia walisema, Bwana, yako wapi matendo yako tuliosimuliwa na wazazi wetu? Ziko wapi nguvu zilizotembea kwenye vivuli vya mitume na kuponya wagonjwa wao? Uko wapi uwezo uliogawa bahari ya Shamu na dunia inatetemeka hata leo? Yako wapi mambo yanayowashangaza wasomi wa dunia hii na teknolojia zao ili wageuke waseme Mungu anaishi?
Oh, Jesus.
Tukayaulize kwa Bwana ndani ya siku 100 za operation nguvu kubwa kila mahali, taifa litashuhudia huo uwezo wa Mungu. Natamani jenge msingi huu imara kabisa kwamba hiki sio chama, huu ni umoja wa mwili wa Kristo.
Yes.
Hili sio baraza la kutafuta madaraka na kujulikana na yeyote nchini.
Yes.
Ni baraza la kuwatafuta wanaolia wapate kicheko.
Oh my Jesus.
Ni baraza la kwenda kupajenga mahali palipokuwa pameachwa ukiwa. Watu wamelia kwa miaka mingi, hawajauona udhihirisho wa nguvu tulioandikiwa. Tutatimiza sisi wenyewe. Unaweza ukawa hujaona jambo hilo kwa sababu ya urithi wa mapokeo. Ulikolelewa walikuambia Mungu alifanya miujiza zamani, lakini mimi nimeiona siku ya mitume na manabii wa nyumba ya mwisho. Siku hii itakuwa njema. Waliona akina Petro katika ulimwengu wa roho, ndipo maandiko yanasema nyumba ya mwisho itakuwa na utukufu kuliko ile nyumba ya kwanza.
Yes.
Tutakwenda na nguvu hiyo. Kama mizimu ya kina Petro, akina Ibrahim bado inaishi, itasema huko iliko ya kwamba kile tulichokiona kimetendeka kwenye karne ya 21. Wako mitume wanafanya ile kazi. Waganga wa kienyeji na wachawi kazi yao imekwisha.
Na hii lazima mfahamu mitume kwamba nabii akilala mganga anaamka.
Mm. Mm.
Wakati ya Sauli alipokuwa anatawala, manabii hawakuwepo katika nchi. Wafalme walienda kuuliza kwa waganga.
Yes.
Tunaligeuza taifa, tunaigeuza mioyo ya watoto
Mm. Weke.
iwaelekee baba zao mitume na manabii, akina Elia, akina Musa, akina Henoko, akina Yeremia. Watu warudi waseme Mungu anaishi.
Oh yes.
Ninamwomba Mungu aishie, ambaye maisha yake ni ya milele kwa kuwa hana mwanzo na wala hana mwisho, atuondolee vibaraka wanaotufuata kwenye kazi hii,
Mm.
awasukumie mbali wale ambao hawajaandikwa katika kitabu chake cha mitume na manabii mbinguni. Maana hata Yesu alipoambiwa na mitume ya kwamba viwete wametembea, mapepo yamewatii, akasema ni kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu. Huu ndio wakati ambao Mungu atalionekania taifa letu la Tanzania. Injili hii itazinduliwa mwezi huu wa pili tarehe 28 katika mkoa wa Geita, kanda ya Ziwa. Tutafanya mkutano unaotarajiwa kuwa na watu zaidi ya 20,000 pale. Tutaonyesha uwezo huo. Kwa nini tutaonyesha? Pengine jambo hili ninalosema linaweza kuchukuliwa kama ni majivuno. Ukijijua ni mwanaume, jitambulishe kuwa mwanaume. Hakuna nabii asiyejitambua kuwa yeye ni nabii. Ndio maana Elisha alipata ujasiri wa kuambia wafalme, mleteni Naamani huku ili julikane katika Israeli kuwa yuko nabii. Tunafahamu tunachokwenda kufanya, tunamjua aliyetuita, tunajua tutafanya nini ili wafu wenu wafufuliwe tena.
Yes. Yes.
Mungu hatumi mtu mbovu, huwa anakuandaa kwanza,
Mm.
anakupa ramani, anakuonyesha njia.
Mm.
Alimwambia Musa, usiogope, mimi nitakufundisha jinsi utakavyofanya ukikutana na magumu. Tazama, Musa anakwenda kwa Farao, anakutana na Farao. Farao ana waganga na wachawi wenye akili na wanajimu. Mungu anamwambia Musa, bwaga fimbo yako chini. Na Musa alipobwaga fimbo yake chini, ilifanya mnachokijua.
Mm.
Tutabwaga vipawa vyetu chini kwa maelekezo ya Jehova.
Yes.
Yatatokea mambo makubwa. Tukitoka Geita tunakwenda Shinyanga, Shinyanga tunakwenda Kagera, Kagera Kahama, Kahama Simiyu, Simiyu Mwanza.
Kahama, Mwanza, Mwanza, Arusha.
Msihofie hiyo sauti, kila mtu ana wapambe wake.
Arusha,
Tukimaliza kanda ya Ziwa, ambapo operation yake itakwenda kwa siku zisizopungua 30.
Arusha.
Tumeshaandaa timu ya kutosha na Mungu ametuongezea majeshi. Juzi nilikuwa naongea na binti yetu Rose Muhando, amenihakikishia na ameomba leo apige simu hapa ili awaambie mitume anataka kutiwa mafuta akahubiri pamoja na sisi. Tumekubaliana naye kwamba hata kuja Kahama kama star, atakuja kama mtendakazi pamoja nasi, na tutapiga kambi pamoja naye kwa mwezi wote mzima wa operation Nguvu Kubwa kanda ya Ziwa.
Tukitoka kanda ya ziwa tutakwenda kaskazini. Baada ya kutoka kaskazini tutaimaliza yote, tutakwenda kusini. Tukitoka kusini tutageuka, tutakwenda kanda ya mashariki. Tukitoka mashariki tutaipiga pamoja. Tukitoka hapo tunakwenda kanda ya kati, tunapiga mpaka magharibi, mpaka tunamaliza. Tunakusudia kumaliza kabla ya mkutano mkuu. Tutakapokuwa tunakutana kwenye mkutano mkuu Dodoma, tutakuwa tumeilamba nchi na kila kitu kilichokuwepo, kwa sababu hofu aliyokuwa nayo Balak na hata kulipa gharama ya kumwajiri Balaam ili ashindane na Musa ilikuwa ni nguvu hii kubwa ya kupasua bahari, ya kuleta maji jangwani na kumwadibisha Farao. Na alilalamika kabla Musa hajafika, akasema tulaanie mtu huyu, maana akija atalamba kila kitu katika nchi yetu. Basi mtume na nabii, panua mahali pa hema yako, maana watoto wako wanaozaliwa ni wengi kuliko yule aliyefanya maagano na dunia.